Wacha tukule hii serikali mpaka 2027, then let us play politics. Nikifika 2027, Kalonzo kwenda zako, Raila kwenda zako, tumemanyane baada 20 by 2027. Tuko na miaka. Kalonzo ingia kwa rais, ingia hapa kwa serikali.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Support Wiper, nitafute gari ya kupanda. Mr. Speaker, hiyo sio haki.
Unajua hiyo imetendeka nje kwa msitu, haikuwa kwa floor ya nyumba.
Mr. Speaker, Nimekuwa threatened.
Sikusikia hiyo.
Now, mada ni rahisi, whether Wavinya, Mutua, tuseme two leaders from Ukambani wamesema ya kwamba Kalonzo aunge serikali. Kalonzo angeunga hata jana. Standard ya Kalonzo Musyoka, nataka sasa tuangalie mature way. Standard ya Kalonzo Musyoka na Raila Amolo Odinga sio watu wa kuchezea hii nchi. Nimeona watu wengi wakisema Raila toka kwa government, na tuko na miaka mingapi? Miwili na nusu. Raila na Kalonzo sio wajinga wafuate nyinyi vijana ambayo mwelewi nchi ya kwamba Raila leo atoke kwa government, nchi ianze kuungua mpaka 2027. So wise men wanafikiria hivi. Najua mimi nimeanza kufikiria mambo siku hizi ki international, kimachua, kiuzee, kwa sababu nimekaa na wazee. Vijana kama my friend hapa angesema Raila toka. Now Raila akishatoka kwa government, tutarudi kwa street, uchumi itakuwa ngumu. Wacha tukule hii serikali mpaka 2027, then let us play politics. Na hii ndio kitu kwa sababu ya uchumi. Leo Raila akitoka Nairobi biashara haitaendelea, Kisumu haitaendelea. Nyinyi sisi watu wa Mombasa tunategemea even cabbage. Mara hapa Ukambani hakuna kitu inakuja hapa Mombasa. Even cabbage mpaka sukuma, Mr.
Kuna maembe, kuna maembe pastor, kuna maembe.
Speaker. Mr. Speaker, maembe sawa, sikatai, ni matunda na watermelon pia tuna nini na mbazi, but wewe kila siku unahitaji cabbage. Kuna vitu tunahitaji from Nairobi ambayo Raila akianza hiyo mchezo ya kutoka kwa serikali saa hii na bado tuko na miaka 2, then Raila atakuwa amemaliza uchumi. So Raila amature men wa hii nchi ambao wanaangalia, hawapigi siasa akina Makato wanaangalia hapa ya kwamba toka Ruto aende nyumbani. Wacha tucheze hii ina mature way. Ikifika 2027 Kalonzo kwenda zako, Raila kwenda zako, tumemanyane baada 20 by 2027 tuko na miaka. Kalonzo ingia kwa rais, ingia hapa kwa serikali. Mr. Speaker, let us debate in a mature way. Tuache kudebate in emotions. Nchi haitengenezwi na emotion. Mheshimiwa ameuliza tu, mimi sioni anything that can hold Kalonzo Musyoka kujoin the government ya William Samoei Ruto. Ruto na Kalonzo hajawahi kosana. Wakamba na Wanandi hawajawahi kosana, na hatuwezi chukua vita ya Wakikuyu na Wanandi tupake Wajaluo na Wakamba. No, hii ng'ombe tutakamua mpaka dakika mwisho. Nchi inaenda hivyo. Saa hii Mr. Speaker, ukiliuza mzee kama huyu, mzee kama huyu, utapata their reason na sisi jinsi tuna reason are different because wanajua economy na nchi inaelekea wapi. Wengine wanategemea baba. Mi nataka kuambia baba now is 80 years old. You young men, wacha niwaulize, ni kitu gani mnataka Raila wafanyie? Kenyatta na Oginga Odinga walileta first liberation. Raila Amolo Odinga ameleta second one. Even the third one economy, mnahitaji Raila. Shame on you. Simameni peke yenu bwana. Raila iko sawa because amesha done his part. Now it is our part. Na our part tunasema hivi, we must make sure for economy iwe nzuri, tuchukue kura. Let's come 2027 to vote Ruto out na tuangalie another regime, Mr. Speaker. And the only person ambaye atapata, Kalonzo hawezi pata siri ya serikali akiwa nje. Wale wana support Kalonzo, let us debate mature.
Mnataka Kalonzo hana hata pesa ya kuendesha. Kalonzo lazima awe kwa serikali. Mimi nikimshauri Kalonzo aingie serikali kesho, hata usiku wa leo, na asipochunga, let me tell you, this is how the government work. Na hata mimi niko na administration yangu, nikiona assistant wangu analetaga mchezo, nainua mzee wa kanisa, nainua wasande wa vijana pale. Wewe utabaki one man. Now the system ili Wakamba waingie kwa government imeanza kwa hawa viongozi wao. Hiyo ngozi wote, government yote ya Ukambani watakuwa na imba the government. Kalonzo atabaki one man solo, na akili ya hii Mwakato haiwezi enda, haiwezi enda, Mr. Speaker, haiwezi enda.
Summarize, Pastor.
Mr. Speaker, napo summarize, mimi naomba kitu kimoja. Mimi ni Wiper, lakini ili tupate siri ya serikali, ili tuwe na nguvu mpaka 2027, wacha tuingie kwa serikali. Kalonzo akule kule mishahara. Yaani we Makato unarauka unaenda kampuni, unataka Kalonzo awe barabarani? Shame on you Makato na wale wengine.
Order, Pastor. Pastor, order Makato. Pastor.
Mr. Speaker, nakasirika wakati watu wa Wiper kama mimi wengine wanatuweka tunaenda Canaan, wao wanatuweka nyuma. Kalonzo aingie kwa serikali. Kama Raila anaingia, Kalonzo ni nani asiingie? Mwenye hatutaki ni Gachagua. Gachagua juzi ametukana Wakamba, ati Wakamba wako na kura 1.5 votes. Makato hakusikia hiyo. Baada ya anangoja ati Gachagua atatupatia. The same Gachagua ametoa yule mama kule, yule Martha Karua, wametengeneza chama. Makato, huoni ya kwamba Wakikuyu wameshajua ya kwamba hawategemei, hawaamini mtu yoyote kuwa namba 2, lazima wawe namba 1 wao. Gachagua hata wacha Martha Karua aende kwa Kalonzo. Kalonzo njoo pamoja tufuruge hii serikali 2027. Raila ameshakuwa mzee, Wakamba na Wajaluo tuchukue hii kitu mapema.
Asante Pastor. Yes. Asante Apostles. Asante Apostles. Haya, mchangiaji mwingine.